Bwana, vipi? Nimekuona muda mrefu, nini shida?
Shemeji yako.
Ndio.
Kuna shemeji yako anakuja. Nimekaa pale nimemsubiri, nampigia simu simpati, mtandao na paa tu baba.
Kuna kitu kinaitwa PIS.
Ndio vitu gani hivyo ndugu yangu?
Huo ni mfumo umetengenezwa na LATRA kwa ajili ya kuwasaidia na kuwarahisishia abiria wote wanaojua mabasi yao, basi hili linaingia saa ngapi, liko wapi, limesimama wapi.
Basi kuweza Acha.
Ala,
Niko jinsi ya kuipata pata.
hii unaipata kwenye simu yako ya mkononi au kompyuta pis.latra.go.tz. Angalia liko kwenye kona, linakunja hii kona ya mlango, lile pale, lile pale, lile.
Huyo.
Wow. Sasa vituo vya mabasi kiganjani mwako.
Jamani.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ni taasisi ya umma.
Mtazamaji wa kipindi cha Usafiri na Maendeleo, ninakaribisha katika kipindi hiki kinacholetwa kwako na LATRA. Kama ilivyoada mtazamaji, lengo vipindi hivi vya umma kutoka LATRA vinaandaliwa mahususi kwa ajili ya kufahamisha kuhusiana na masuala mbalimbali yanayotekelezwa na mamlaka yako ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, ikiwa ni pamoja na jitihada mbalimbali zinazotekelezwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kila uchwao anawaza na kuwazua kwamba namna gani sekta yako hii adhimu ya usafiri ardhini hapa nchini inaweza kuleta tija na manufaa kwako wewe mwananchi, wasafirishaji pamoja na wadau wote wa sekta hii ya usafiri ardhini hapa nchini.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA.
Kipindi cha leo mtazamaji, kinaangazia utoaji wa leseni za usafirishaji kwa mawakala wanaofanya kazi hiyo ya utoaji leseni kwa niaba ya LATRA. Na leo tupo wilayani KYELA mkoani MBEYA ambapo tunaiangazia kampuni ya BALAGUMU ambayo yeye imepata nafasi ya kuwa wakala wa LATRA na imekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba maafisa wa usafirishaji katika wilaya hii wanakata leseni zao na kufanya ama kutekeleza shughuli zao za usafirishaji kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za usafiri ardhini hapa nchini. Mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba kanuni za LATRA za usafiri wa magari ya kukodi za mwaka 2020 ilifanyiwa marekebisho Machi 2023 na kuruhusu LATRA kukasimu madaraka ya kutoa leseni kwa wakala aliyethibitishwa ambao ni vyama vya ushirika, taasisi za umma, kampuni na watu binafsi. Mtazamaji, Mhandisi Shabani Mdenda yeye ni afisa mfawidhi wa LATRA mkoa wa MBEYA, na hapa anaeleza kwa kina kuhusiana namna kazi hii ya wakala ama mawakala hawa wa LATRA wanavyorahisisha utoaji leseni za LATRA.
Wakala BALAGUMU Investment Company Limited amekuja katika namna tofauti kidogo. Kwanza amewekeza sana kwenye elimu. Cha kwanza huwa anakuja tunampa barua ya utambulisho kwenye wilaya au halmashauri ambayo tunahitaji akafanya kazi. Akishapata ofisi, maana yake ni kwamba anaanza sasa kufanya swala zima la uhamasishaji, kwa sababu wananchi wanachohitaji ni huduma, na huduma tumeshawafikisha katika mazingira ambayo ni rafiki. Kwa hiyo tulichokifanya sisi kama ofisi ya mkoa ni kuwa na timu kubwa ya vijana ambayo tunaiweka katika maeneo mbalimbali ambayo tunakuwa tumekubaliana na wale viongozi wa wasafirishaji wenyewe, ili huduma ziwafikie kule kule vijiweni, kwenye vijiwe vyao au kwenye maeneo yao ya maegesho, hasa kwa wale ambao wako mbali na ofisi ya wakala wetu. Kwa hiyo walilipokea kwa mwitikio mzuri, na ndio maana tuliendelea kuona kwamba makusanyo yanaongezeka siku hadi siku kwa watu kwenda kukata leseni kwa hiari. Kwa hiyo maana yake mabadiliko yamekuwa ni makubwa sana ukilinganisha na kipindi ambacho wakala alikuwa hajaanza kufanya kazi. Na pale wanapokutana na changamoto ambazo pengine ziko nje ya uwezo wao wakati sisi hatupo, tumetengeneza utaratibu wa kubadilishana taarifa. Kwanza tunalo grupu letu ambalo sisi kama stafu ya LATRA mkoa wa MBEYA, lakini na wale watendaji wake, kwa maana ofisi yake ya BALAGUMU kwa wilaya zote. Kwa hiyo maana yake kama kuna mkwamo wote katika kutoa huduma, taarifa huwa zinasambaa kwa haraka na tunaelekeza kwamba labda stafu fulani hakikisha unamsaidia huyu ili aweze kumkwamua pale alipokwama na aweze kumhudumia mwananchi katika muda mfupi kadiri inavyowezekana. Kwa hiyo tunaamini katika mashirikiano hayo na mifumo hiyo tuliyoweka kimawasiliano, maeneo yanayo wanapokwama hawezi wakajisikia unyonge, kwa sababu wana maeneo ambapo wanaweza kufikisha ujumbe na tukachukua hatua kwa haraka, na mwisho wa siku tukatoa huduma kwa mteja kwa haraka.
Mtazamaji, Bwana Paulo Magazi ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya BALAGUMU ambayo pia inatekeleza ama inafanya kazi ya uwakala wa kutoa leseni kwa niaba ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Hapa Bwana Magazi yeye anaeleza kwanza kile kilichomsukuma kuomba shughuli hizi za uwakala, lakini vile vile anaelezea taratibu alizozifuata.
BALAGUMU sasa ni wakala wa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA kwa niaba ya kukusanya ada za leseni za usafirishaji upande wa usafiri wa magurudumu matatu na mawili, maana ya bodaboda na bajaji. Taratibu ambazo tulizifata, kwanza unafika ofisi za mkoa LATRA pale ulipo, lakini taratibu ambazo zipo ni kwamba vipo viambatanisho ambavyo watakuomba wao mamlaka, ikiwemo leseni, ikiwemo vipo vitu ambavyo watakuomba ambavyo vinahitajika, lakini kiufupi ni kwamba watakupatia cheti ambayo ni kama leseni ya uwakala wa ukusanyaji wa hizo leseni za usafirishaji. Kwa hiyo cheti kile ni tayari kinakuruhusu wewe kuwa wakala wa ukusanyaji wa nini, wa leseni za usafirishaji, lakini ni kwa upande ambao wao wenyewe watakusomea mipaka yao kwamba ni mwisho hapa, mwisho hapa. Ukishapewa control number unalipia baada ya kuwa wamekusajili wakakuingiza kwenye mfumo wao kama wakala. Unapewa control number, unaenda unalipia ni shilingi 250,000. Unakuwa umelipia mwaka. Hicho cheti kinakuruhusu ufanye kazi ndani ya mwaka mzima kama wakala. Baada ya hapo nafikiri sasa kama kuna kuwa bado mnaendelea, maanake unakuwa una renew sasa kile cheti, maana ya kuwa unalipia na wewe cheti chako cha uwakala huo.
Fursa imefunguliwa ya uwekezaji katika usafiri wa waya. Asante Rais Samia. Mifumo ya kielektroniki imeboresha utendaji wa kazi za LATRA na watoa huduma.
Mtazamaji, kama tujuavyo kwamba rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya jitihada kubwa za kuhakikisha kwamba vijana na Watanzania wote kwa jumla wanapata fursa mbalimbali za ajira, na LATRA imekuwa ikitimiza maono ya Mheshimiwa Rais kwa vitendo kwa kuanzisha ama kwa kutoa fursa mbalimbali ikiwemo fursa hii ya uwakala. Na jambo hili mtazamaji linazungumziwa kwa kina kabisa na Bwana Salum Pazi, mkuu wa kitengo cha uhusiano na mahusiano LATRA, ambaye anasema kupitia uwakala Watanzania wengi wameweza kupata ajira, lakini pia wameweza kuinuliwa kiuchumi.
Tumekuwa na kampuni tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikifanya kazi hii. Mojawapo ni hii ambayo tumeitembelea hapa mkoani Mbeya, na iko mikoa mbalimbali mingine. Wako Dar es Salaam, wako Mwanza, wako Morogoro, wako Shinyanga, na katika mikoa yote hii ambayo wanafanya kazi wameonyesha kufanya kazi vizuri. Ndani ya miezi 9 ya awali wameweza kufanya kazi kubwa na wametoa leseni nyingi na kuingizia serikali mapato ya zaidi ya shilingi milioni 155 kwa kampuni moja tu hii ya BALAGUMU Investment. Kwa hiyo tukaona ni vizuri kuwatembelea, kuweza kuwapa hamasa, pia kuwashukuru kwa kazi nzuri ambayo wanafanya. Na hawa sasa tunapenda wawe kama shamba darasa, kwa maana ya kampuni zingine zione fursa hii. Hii ndio namna ambavyo serikali inawezesha fursa za ajira, kwa maana ya kwamba hawa wanaopewa leseni bodaboda tunawawezesha kufanya kazi zao na kuingiza kipato bila shida yoyote, wakitii sheria za nchi hii, ikiwa ni pamoja na kujijali wao wenyewe, lakini pia kujali matumizi sheria zingine za usalama barabarani, ili basi shughuli hii ifanyike kiustaarabu na kwa umakini zaidi. Lakini pia kupitia hawa hawa mawakala wa leseni tunatoa ajira, kwa maana ya serikali inakuwa imewezesha ajira, kwa maana ya kwamba hizi kampuni zinaajiri watu mbalimbali ambao ni maafisa wanaowezesha kazi hizo kufanyika. Kwa hiyo kwa utaratibu kama huu tunaweza kuona kwamba kampuni hizi zinaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo huyu BALAGUMU ni mmojawapo, lakini kampuni zingine zipo ambazo zinafanya kazi nazo tunaendelea kuzishawishi, lakini pia tunakaribisha wadau wengine. Tuna fursa kubwa sana na nyingi sana, waje ofisi za LATRA tuwaeleweshe utaratibu ambao wanapaswa kuutumia ili kuweza kukamilisha utaratibu na sisi kuwapa cheti cha uwakala wa kutoa leseni zetu, na kwa kufanya hivyo basi watakuwa wametusaidia pia kufikisha huduma sehemu mbalimbali za nchi hii ambazo pengine kwa njia moja au nyingine tungepata changamoto kuwafikia wadau kwa muda mfupi.
Mtazamaji, mwitikio wa maafisa usafirishaji kwa kampuni ya BALAGUMU hususan katika swala hili la ukataji wa leseni upoje, lakini vile vile ni kwa namna gani kampuni ya BALAGUMU inawawezesha maafisa hawa wasafirishaji kukata leseni za LATRA?
Mwitikio wa bajaji na bodaboda ni mzuri sana kwa sababu tunaenda nao vizuri, tunaenda nao kwa kuwapa elimu kwanza. Yaani bodaboda ukiongea nao ukiwapa elimu kwanza hautapata nao shida. Tunaanza ngazi za juu, mwenyekiti wa wilaya, sehemu iliyopo, sehemu ambayo mnaenda, anakuja katibu, anakuja mwenyekiti wa kanda, kama kanda ya KYELA, CHUNYA pale mjini. Kwa Ukiwafikia wale ni rahisi kuwapata bodaboda wenyewe kwa utulivu na kwa kuelewesha vizuri.
Pikipiki yako ili uweze kuilipia ni vitu gani ambavyo vinahitajika? Kitu cha msingi kabisa lazima uwe na blue card. Blue card ni kadi ile ya umiliki ambayo inaonyesha umiliki wa chombo cha mhusika. Kwa mtu akija na pikipiki yake hapa, huwa tunaangalia plate number, tunaingiza kwenye mfumo wa bima chapchap, unatusaidia kutupa majina ya umiliki pamoja na chassis number. Hivyo vitu ndivyo tunavyoingiza kwenye mfumo na vinaweza kusaidia kutoa ni control number. Ambapo mteja akipata hiyo control number inaingia kwa mfumo wa message katika simu yake, inaonyesha kiasi cha kulipia ambacho ni 17,000, plate number yake pamoja na control number. Kabla ya mteja kuondoka, tunamwambia ahakiki kama plate number ambazo zipo kwenye message ni zinafanana na zile ambazo zipo kwenye pikipiki. Akihakiki basi tunamuonyesha sehemu ya kulipia ambapo ni kwa wakala wa CRDB au NMB au anaweza kalipia kwa mitandao ya simu. Ambapo akilipia kwa kutumia mitandao ya simu makato yake ni 200, lakini akienda kwa wakala inakuwa ni bila makato. Analipia 17,000, anapewa risiti. Risiti huwa tunamshauri risiti kama anaweza akaitunza kama kumbukumbu, lakini kwa kipindi kama hichi siku hizi huu mfumo hatutoi kama zamani ile sticker ambayo tulikuwa tunabandika kwenye pikipiki. Siku hizi tu ukishalipia, wale watu ambao wanahamasisha huko barabarani ili waweze kujua kama amelipia au hajalipia, wanakagua kwa kutumia plate number ya pikipiki yake. Wanaingiza kwenye mfumo, inaonyesha amelipia lini na inaonyesha lini. Kwa hiyo ndio hivyo tu.
Mtazamaji, kampuni hii ya BALAGUMU haitekelezi majukumu yake tu hapa mkoani Mbeya katika wilaya ya KYELA na wilaya ya CHUNYA, lakini kampuni hii ipo katika mikoa minne Tanzania bara, ambao ni mkoa huu wa Mbeya, ipo katika mkoa wa Shinyanga, ipo katika mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kwa mujibu wa Bwana Maganzi, yeye anasema kampuni yake hii ya BALAGUMU ina mpango wa kutanua wigo zaidi kufika maeneo mengine ili kuwafikia maafisa usafirishaji wengi zaidi na kuhakikisha kwamba maafisa usafirishaji wanatekeleza majukumu yao huku wakiwa na leseni za usafirishaji, lakini vile vile wakifuata na kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa masharti ya leseni. Hapa bado tupo na Bwana Maganzi na hapa anaelezea kuhusiana na namna gani ambavyo wao wanatekeleza majukumu haya ya waliokasimiwa na LATRA.
Sisi kama BALAGUMU, utekelezaji wetu wa majukumu, kwanza niseme kwamba wakati tumepata cheti hiki tulianza na wilaya ya CHUNYA. Wilaya ya CHUNYA, utekelezaji wa majukumu inatubidi sana kukutana na wadau, maana ya utoaji wa elimu, kwa sababu watu hawa ni kundi ambalo ni la watu wengi, lakini ni kundi ambalo asilimia kubwa huwa wanatafsiri kwamba labda ni watu ambao labda pengine labda ni wakorofi au labda hawakubali kutii. Hapana, ni mfumo. Ukiingia kwenye mfumo wao hawa watu hawana shida kabisa. Unapitisha spika, unawatangazia PA, tunapatikana sehemu fulani, lipa leseni kwa wakati, epuka usumbufu utakaojitokeza hivyo. Kwa hiyo kwamba haya maeneo huwa tunaenda kwa kata, kata kwa kata. Siku fulani mtu wa mfumo atakuwepo kata fulani, atakaa siku kadhaa, namba yake ya simu unawatangazia, kwa sababu mfumo huu pia ni rafiki hata kwa mawasiliano. Wanaweza wakawasiliana wakatumia na taarifa za chombo na usajili ukafanyika na mtu akatumia control number huko kwaliko na akalipa, sio mpaka akufuate ulipo, isipokuwa mawasiliano yakifanyika. Kwa hiyo tumekuwa tukitumia mbinu hiyo ya kujikita kwenye utoaji wa elimu kwa asilimia kubwa sana, na watu wanajitokeza kwa wingi sana. Kwa kweli tunashukuru sana ushirikiano unapatikana.
Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee.
Eh bwana, vipi? Nimekuona muda mrefu, nini shida?
Shemeji yako.
Ndio.
Kuna shemeji yako anakuja. Amekaa pale nimemsubiri, nampigia simu simpati, mtandao na paa tu namna hiyo.
Kuna kitu kinaitwa PIS.
Ndio vitu gani hivyo ndugu yangu?
Huo ni mfumo umetengenezwa na LATRA kwa ajili ya kuwasaidia na kuwarahisishia abiria wote wanaojua mabasi yao, basi hili linaingia saa ngapi, liko wapi, limesimama wapi.
Mabasi kuweza acha.
Ala,
Niko jinsi ya kuipata pata.
hii unaipata kwenye simu yako ya mkononi au kompyuta pis.latra.go.tz. Angalia liko kwenye kona, linakuja hii kona ya mlango, lile pale, lile pale, lile.
Huyo jamani,
Wow. Sasa vituo vya mabasi kiganjani mwako.
Mtazamaji, LATRA vile vile ilitembelea ofisi ya moja wa bodaboda wilaya ya KYELA ambapo ilikutana na viongozi wao pamoja, ikakutana pamoja na baadhi ya maafisa usafirishaji ambao walikuwepo katika maeneo hayo. Hapa tuende tukawaone na kuwasikiza viongozi hao pamoja na maafisa au wasafirishaji ambao hapa wanaenda kutuelezea ama kutoa maoni yao kuhusiana na jinsi kampuni hii ya BALAGUMU ilivyosaidia katika swala zima la ukataji wa leseni.
Kwa siku ya leo tumefurahi sana kuipokea ugeni kutoka LATRA ambao mmetutembelea kwa upendo na kuhakikisha kwamba mnaitambua taasisi yetu kama taasisi zingine. Kupitia suala la LATRA ni gumu sana, mwanzoni ilikuwa limelipokea vibaya sana vijana bodaboda, lakini kwa kushirikiana na ofisi ya bodaboda na elimu ambayo imetolewa na viongozi wa LATRA tunawashukuru sana, kwa sababu walianza kutoa elimu kwanza kabla ya vitendo. Hilo limeweka afya kwa vijana kuhakikisha kwamba wanalipa LATRA bila shuruti. Hilo lazima tuwapongeze viongozi wa LATRA. Yeyote aliyekata LATRA, yani anatembea kifua mbele kwamba niko mjini, niko kijijini, pikipiki yangu ina usalama.
Binafsi kwanza nianze kwa kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia ni mpongeze sana meneja mkoa LATRA, lakini pia ni mpongeze sana BALAGUMU ambaye ni wakala wa LATRA wilaya ya KYELA. Yapo mambo mengi sana kama sisi madereva bodaboda wilaya ya KYELA tulikuwa tuyafahamu, lakini kupitia elimu ya meneja mkoa wa Mbeya kupitia wakala BALAGUMU, kwanza sisi tulipata elimu hii kwa mikono miwili, kwa sababu walianza na kutoa elimu kwenye redio mbalimbali ambazo zipo ndani ya wilaya ya KYELA. Pili, alikuja kutoa elimu kupitia magari ya matangazo akienda mtaa kwa mtaa. Binafsi tuliyapokea kwa mikono miwili, na ndio maana mionekano utendaji wetu umekuwa mkubwa sana. Bado tunaendelea kumuomba kwa mikono yote miwili meneja mkoa LATRA, lakini pia wakala BALAGUMU kwa kuendelea kuwepo ndani ya wilaya ya KYELA.
Ninashukuru sana kuja kututembelea viongozi wetu wa LATRA kulingana na jinsi kutujali jinsi tunavyofanya kazi. Ni asilimia kwenye 80 tumefika, hata ulipishaji wa LATRA sio wagumu sana kulingana kwamba wamesha ile elimu mliipitisha, viongozi mlipitisha vizuri mpaka hapa tulipokuwa tumefikia. Tunaendelea tu vizuri kwa sababu ya nguvu zenu na uimara wenu jinsi mnavyofanya hii kazi.
LATRA haijaanza leo, ilikuwepo, lakini LATRA hii na iliyopita ni tofauti kabisa. Ni tofauti kabisa kwa sababu LATRA ya saizi nimeona ni LATRA rafiki, kwa sababu inatufikia na inafikika na inawafikia walengwa, inawafikia wadau. Kwa mimi niseme asante LATRA na karibuni sana KYELA. Tutaendelea kuwapa ushirikiano na zaidi pale mtakapohitaji ushirikiano mwingine. Karibuni sana KYELA. Nimefurahi kuwaona LATRA ofisini kwangu, nimefurahi kwa ugeni huu, nimefurahi kwa ujio huu, pia nimefurahi kwa jinsi mlivyokuja na kuthamini kwamba ofisi yangu ya bodaboda mnaitambua, na nashukuru kwa hilo kwamba na mimi niko tayari kuwapa ushirikiano kwa chochote, kwa lolote, kwamba ofisi hii ya Umoja wa Bodaboda wilaya KYELA na mimi mwenyekiti ni ndugu yenu, niko tayari kufanya kazi na ninyi kwa wakati wowote, kwa muda wowote, niko tayari kufanya kazi na nyinyi.
Mtazamaji, kama ambavyo unavyofahamu kwamba utoaji wa leseni unatekelezwa na LATRA kupitia mfumo ule wa RIMS, jambo ambalo wadau wa usafirishaji wamelizoea kufanyika hilo. Sasa kwa huku mkoani Mbeya, wilaya ya KYELA, kupitia BALAGUMU, ingawa inatekeleza majukumu yake kwa uweledi na ufanisi mzuri kabisa, lakini bado kumekuwa na changamoto ya hawa maafisa wa usafirishaji ambao baadhi yao wamekuwa hawaelewi ni kwa nini BALAGUMU imekuja badala ya wao kukata leseni moja kwa moja LATRA. Sasa changamoto hii LATRA imeitatua kwa namna gani? Hapa Mhandisi Shabani Mdende anafafanua kwa kina.
Asante sana. Changamoto ambazo tunakutana nazo kwa kweli, kila kazi lazima inakuwa na changamoto zake. Kwanza ni uelewa usiokuwa sahihi ambao wateja wetu walikuwa nao kwa mapokeo ambao walikuwa nayo kabla ya kuwafikia na kuwapa elimu. Kwa sisi tulivyowafikia, kwanza tuliwapa falsafa ya mamlaka, namna gani inavyoweza kumthamini mteja wake. Lakini pili, mteja ndio anayefanya taasisi iendelee kuwepo. Kwa hiyo baada ya kuwapa huo uelewa, lakini pia na kuwaambia faida za kulipa kodi ndogo kwa hiari ukilinganisha na faini ambayo ni kubwa, mtu anaona kumbe sasa sina sababu ya kusubiri kuja kushurutishwa, baada ya kuelewa faida yake. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni uelewa usiokuwa sahihi kutoka kwa wateja wetu kuja kwetu sisi kama mamlaka. Lakini ili uelewa sahihi uweze kuwepo, maana yake elimu sahihi pia iweze kufikishwa. Kwa hiyo tusipojipanga vizuri katika kufikisha elimu sahihi, maana yake bado changamoto hiyo ya uelewa usiokuwa sahihi itaendelea kuwepo.
Mtazamaji, swala hili la kufanya kazi ya uwakala wa kutoa leseni kwa niaba ya LATRA ni swala ambalo linatoa fursa kwa kila Mtanzania. Na ewe mtazamaji ambao unatazama hivi sasa, unaweza kuwa miongoni mwa wadau ama wa mawakala ambao wanaweza wakaja jijini Mbeya na kufanya uwekezaji huo. Na hapa Bwana Mdende anatoa neno kwa Watanzania ambao wako tayari kwa ajili ya kufanya kazi ya uwakala hapa mkoani Mbeya.
Kanuni zetu za usajili ziko wazi. Kanuni zimeelekeza kwamba anaweza kasajiliwa kama kampuni au kama ni mtu binafsi au kama ni taasisi, ili mradi tu itafata vile vigezo ambavyo vimeainishwa kwa mujibu wa kanuni hii. Na kanuni ina masharti yake rahisi tu ambayo yanaweza yakatekelezeka. Kwa kwanza tutoe hofu kwa makampuni mbalimbali, kwa watu mbalimbali ambao wamesajili kampuni zao, kama wanao uhitaji wa kufanya kazi na mamlaka kupitia dirisha hili la uwakala, wafike ofisi zetu za LATRA mkoa wa Mbeya waweze kupata utaratibu mzima wa namna gani ya kufanya kazi kama wakala. Kama BALAGUMU ameweza kufanya kazi kwa tija na ameweza sasa kutanuka baada ya kuwa ameanzia wilaya ya Chunya mwaka jana mwezi wa 9, amefanya kazi vizuri, tumeona utendaji wake mzuri, tukaona kuna haja kumpa maeneo mengine, tukampa wilaya ya Mbarali. Amefanya vizuri, tukaona kuna haja kumpa maeneo mengine, tukampa KYELA. KYELA tunapoizungumzia sasa hivi haina miezi zaidi ya 3, lakini imefanya kazi kubwa ambayo tumeona kwamba ina tija. Lakini tuko na taratibu za kumpa wilaya nyingine ya Rungwe ambao nafikiri ndani ya kipindi hiki cha miezi, ndani ya mwezi wa 7 huu pengine tutakuwa tumeshakamilisha taratibu zote aanze kufanya. Kwa hiyo tutoe wito sasa kwa watu wanaohitaji kupata nafasi hii za uwakala waweze kuwasiliana na sisi ili tuweze kuwapa taratibu za kuzingatia ili waweze kusajiliwa kama mawakala. Na mamlaka iko karibu sana na mawakala kuhakikisha kwamba inawapa miongozo, inawasimamia kuhusu utendaji wao, ili pale ambapo walikuwa wanafikiria pana ugumu, basi mamlaka iko karibu kwa ajili ya kuwakwamua ili waweze kufanya shughuli zao vizuri.
Oye, LATRA oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA.
Mtazamaji, sasa tunaingia katika kipengele chako pendwa kabisa cha swali la wiki, na kabla kufahamu swali la wiki hii, ni kurejesha nyuma kidogo na kukumbusha kuhusiana na swali la wiki iliyopita. Kipindi cha wiki iliyopita, mtazamaji, tuliuliza swali lifuatalo. Tulisema taja taratibu ambapo wasafirishaji ama wadau wa usafirishaji wanapaswa kuzifuata ili kuunda chama chao cha ushirika. Na mshindi wa swali hilo ni Bwana Rama Muya, kama ambavyo unamuona katika runinga yako. Kongole nyingi sana kwako Rama Muya. Na ewe mtazamaji ambao unatazama kipindi hiki, unaweza kuwa mshindi wa swali la wiki hii. Na swali la wiki hii, mtazamaji, linasomeka kama ifuatavyo. Tuambie, ili huyu afisa usafirishaji ama maafisa usafirishaji waweze kupata leseni ya usafirishaji inayotolewa na LATRA kupitia mawakala, anapaswa kufuata hatua zipi?
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA.
Mtazamaji, hakika wakati ni ukuta, kushindana nao utaumia. Na kwa nukta hii, kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo kwa siku hii ya leo hakina la ziada. Kumbuka leo mtazamaji, tulikuwa tunaangazia swala zima la utoaji wa leseni za usafirishaji kupitia mawakala wa LATRA, ambapo kama unavyofahamu kwamba LATRA kwa sasa inafanya jitihada kubwa za kutimiza maono ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuhakikisha kwamba vijana na Watanzania kwa ujumla wanapata fursa za ajira mbalimbali, na kupitia kazi hii ya uwakala kiukweli fursa nyingi za ajira zimetengenezwa na hatimaye Watanzania wanaweza kuwezeshwa kiuchumi na kijamii. Mtazamaji, kipekee ni shukuru timu nzima ya maandalizi ya kipindi hiki inaongozwa na Bwana Salum Pazi, mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano LATRA. Lakini vile vile kama bado hujatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, haujachelewa, unaweza fanya hivyo sasa kupitia mitandao ya kijamii ambayo unaiona katika runinga yako hapo chini. Lakini vile vile mtazamaji, LATRA tunapatikana si tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini unaweza kutupata kwa kutupigia simu bure kabisa ama simu bila malipo kwa namba zifuatazo: 0800 110019 ama 0800 110020. Na vile vile unaweza kutufikia na kuwasilisha mapendekezo yako, maoni yako, pongezi, maswali na kila kitu ambacho kinahusiana na sekta hii ya usafiri ardhini kwa lengo la kuboresha kupitia mfumo ule wa imrejesho. Kumbuka, mwisho wa kipindi hiki ndio maandalizi murwa kabisa ya kipindi cha usafiri na maendeleo kinachofuata. Mimi ni Binti Jumbe na kwa sasa kwa heri. LATRA, pamoja kwa usafiri bora.
Pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja.
Eh bwana, vipi? Nimekuona muda mrefu, nini shida?
Shemeji yako.
Ndio.
Kuna shemeji yako anakuja. Nikaa pale nimemsubiri, nampigia simu simpati, mtandao na paa tu baba.
Kuna kitu kinaitwa PIS.
Ndio vitu gani hivyo ndugu yangu?
Huo ni mfumo umetengenezwa na LATRA kwa ajili ya kuwasaidia na kuwarahisishia abiria wote wanaojua mabasi yao, basi hili linaingia saa ngapi, liko wapi, limesimama wapi.
Mabasi kuweza Acha.
Ala,
Niko jinsi ya kuipata pata.
hii unaipata kwenye simu yako ya mkononi au kompyuta pis.latra.go.tz. Angalia liko kwenye kona, linakuja hii kona ya mlango, lile pale, lile pale, lile.
Huyo jamani,
Wow. Sasa vituo vya mabasi kiganjani mwako.